Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya simulizi yetu Siri za Familia. Katika sehemu ya sita tulikuwa tumeishia pale ambapo bibi Nancy alikuwa amemuona Karimu akiwa amegongwa akatoka na kimbia mbio kurudi kwa Amy. Mlango wa chumba kile kilichopo Amy akiwa anawaza yote hayo ulifunguliwa kwa kasi na kumfanya Amy aondoke katika mawazo hayo. Wewe nini? Amy akauliza kihema kwa mshtuko baada ya kugutuliwa kutokea kwenye mawazo hayo aliyokuwa akiyawaza. Alihoji kwa hofu huku akiwa anamtizama Nancy aliyekuwa amesimama mlangoni huku naye akiwa anahema kwa kasi. Amy alijiinua kutoka kitandani alipokuwa ameketi na kusimama. Alisimama huku bado macho yake akimtizama Nancy kwa shauku ya kufahamu kilichomuingiza kwa kasi chumbani humo. Nimemuona. Umemwona nani? Yule. Yule nani na wewe? Karim. Karim umemwona wapi? Kule. Huku akiwa na hema. Wewe niambie wapi? Huku akimtikisa mara baada ya kwamba ameshamfikia. Amegongwa na gari. Wewe. Karim kagongwa na gari. Amekufa. Huku akionyesha kupagawa kweli kweli. Sikia. Wamemchukua na kumuingiza kwenye gari, nadhani watakuwa wamempeleka hospitali. Hospitali gani Nancy? Huku akionyesha utayari wa kutaka kuondoka. Sijui, lakini wameelekea upande huu wa huku. Akionyesha kwa kidole, itakuwa ni Palestina tu. Twende Nancy, twende. Hebu subiri kwanza. Nancy alizungumza kwa kumzia kwa kumshika mkono wake maeneo ya kwapani. Emma aliyekuwa tayari kutaka kuondoka, ambaye kwa upande wake alionyesha kuchanganyikiwa wazi wazi na taarifa hizo. Kilichoendelea msikilizaji, tuna pamoja katika sehemu ya 7 utapata kujua. Mtunzi ni Hansi Masiri na inasimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application SMX app au WhatsApp 0677062012. Wacha burudani iendelee. Katika sehemu ya 7 ya msimu wa kwanza Siri za Familia tunaendelea. Emma aligeuza uso wake na kukutanisha na uso wa Nancy, wakabaki wameganda wakiyatazamisha macho yao. Ulipita muda mrefu wawili hao wakitazamana kabla Amy kuamua kukata ukimya huo. Nancy, nini shida? Nancy akaanza kuzivuta kamasi za kilio kabla ya kuzungumza kwa mtindo wa kuachia swali kwa Amy. Ina maana huu ndio mwisho wetu? Kwa nini nasema hivyo Nancy? Unajua fika nakupenda, lakini wewe unampenda Kari. Amy akamwahi kwa kumziba midomo yake. Shh. Nancy akabaki kimya akimtazama Amy kwa mshangao. Futa hiyo kauli. Na wala hutaki kuwa na hofu juu ya swala hilo. Tambua kuna tofauti mkubwa kati yako na Karimu. Atakachonipa Karimu huwezi kunipa na unachonipa wewe kama Karimu hawezi kunipatia. Huo ndio tofauti mkubwa uliopo kati yenu. Lakini pia naomba utambue kwamba Karimu nampenda mimi lakini hanipendi. Kulithibitisha ndio maana kama amekataa ndoa nami katika dakika za mwisho kabisa. Lengo lake lilikuwa ni kunichezea basi. Na kingine, akanyamaza akaendelea kumtazama Nancy usoni. Na kingine kipi Amy? Nancy akahoji tayari machozi yalikuwa ameshamchafua mashavu yake. Nancy akauachia kwa ghadhabu mkono wa Amy. Aligeuka na kumgeuzia mgongo Amy. Nancy, tambua tangu Amy agailishe ndoa na mimi ni muda mrefu sana umeshapita. Kama mwanaume rijali ataweza kukaa muda wote huo bila ya uwepo wa mwanamke mwingine yote yule katika maisha yake? Jibu ni hapana. Sasa kwa nini kakutafuta wewe? Hilo ndio hata mimi linanipa shauku ya kutaka kufahamu. Nahitaji kufahamu ukweli, kwa nini kaja kwangu na kwa nini muda huu si kipindi kingine. Hiyo ndio inanipa shauku ya kutaka kumsikia Karimu. Na linginelo, nakupenda Nancy na naomba utambue kwamba Karimu hataweza kuvuruga uhusiano wetu hata robo. Hataweza, nakwambia. Na aligeuza kwa nguvu uso wake kumwelekea Amy. Kweli akamwachia swali baada ya sekunde kadhaa za ukimya kupita akimtazama usoni. Amy akatikisa kichwa chake kukubali. Nancy akamsogelea Amy na kuukumbatisha mwili wake kwa nguvu. Wakabaki wakiwa wamekumbatiana huku kila mmoja akiwa anadondokwa na machozi sambamba na kuachia vilio vya sauti ya chini. Musa aliyekuwa akifika eneo hilo akitokea nje alishtushwa na kelele hizo za vilio. Alisimama na kuanza kuyategesha masikio yake kutafuta ni wapi sauti hizo ambazo zilikuwa zikisikika kwa chini mahali zilipotokea. Wakati akiendelea kusikiliza ndipo mawazo yake yakawa yamemtuma huenda vilio hivyo vilikuwa vikitokea katika chumba cha mapokezi, chumba cha Amy. Akisogelea chumba hicho na kusimama katika dirisha la chumba hicho, macho yake yalitoka katika chumba hicho alichokuwa ameona mabinti wawili wakiwa wamekumbatiana huku mikono ya kila mmoja wao ikichezea chezea mgongo wa mwenzake. Musa akajificha pembeni na kuruhusu macho yake yaone kilichokuwa kinaendelea chumbani humo. Amy na Nancy wakaachiana wakabaki wakiwa wamesimama huku wanatizamana. Nakupenda sana Amy. Siwezi kabisa kuzoea kuwa mbali na wewe. Naomba usiniache. Siwezi kuacha mpenzi. Wewe ndio uliyekuwa umenipa nafasi ya kuishi tena pale nilipokuwa nimekosa nafasi hiyo kabisa. Nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo. Nancy akaachia tabasamu lilikuwa limefuatiwa na tabasamu la Amy kabla ya kukutanisha vinywa vyao kwa ajili ya kulambana midomo. Musa pale alipokuwa amejificha alitoa macho kwa mshtuko baada ya macho yake kushuhudia tukio hilo. Mungu Baba, okoa kizazi hiki. Alisema akiendelea kutazama kinachoendelea. Warembo waliganduana vinywa vyao mara baada ya kutosheka. Na sasa tunaweza kwenda kwa hospitali. Emma alizungumza akimtizama Nancy. Ya lakini sio wote. Itabidi wewe ubaki hapa kwa sababu ni muda wa kazi sasa. Nancy akautua mkono wake wa kuume begani kwa Amy. Sikia. Wewe nenda, mimi nitakushikia hapa hadi utakaporudi. Ila angalia usichelewe, si unamjua vizuri bosi wako. Nancy, hata sijui nikulipe nini kwa ajili ya ulilofanyia leo. Hakika ni kubwa mno kwangu. Nashukuru mpenzi. Nashukuru kwa kuwa upande wangu hata pale ambapo moyo wako umejazwa na wivu wa mapenzi. Usijali, nimefanya yote kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Asante. Walikumbatiana tena kabla ya kuachana na Emma kama kubadilisha nguo. Baada ya safari ya kuelekea hospitali kumwangalia Karimu ikaanza. Na wakati anatoka katika mlango wa chumba hicho alikutana na macho kwa macho na mtaalamu Musa. Musa alishtuka akimuita kwa mshangao, asitegemee kama angeweza kumuona mara hapo. Ni mimi Emi. Sawa, naomba uniache kidogo na haraka Musa. Ukakana zipiga hatua kumzunguka na kuanza kutembea kwa hatua za madaha kuelekea nje. Emi, Emi, Emi. Musa aliita, lakini kwa bahati mbaya Emi hakutaka hata kugeuka. Baada ya Emi kupotea katika uwepo wa macho yake, akaamua kujitoa mara pale na kuelekea upande wa vyumba kwa akionekana kuchukia mno. Na sambari kwa amesikia sauti ya Musa wakati akijibizana na Emi, ikambidi atoke ndani humo. Ndipo alipomshuhudia Musa akiwa anazipiga hatua kuelekea upande wa vyumbani. Musa. Musa akasema na kugeuza uso wake, lakini alipomuona kwamba ni Nancy, wala hata hakutaka kumsikiliza kwa mara nyingine, akaamua kuendelea na safari. Ah! Nancy alizungumza kwa hasira akiwa na ukinda mguu wake chini, mguu wake wa kuume. Ipo siku tu Musa. Ipo siku utanipigia magoti na kuomba uingie katika mahusiano na mimi. Si unaamini kwamba Emi ipo siku atakubali? Basi karagabaho. Alizungumza maneno hayo na kumtizama Musa alipokuwa amepotea katika uono wa macho yake. Akarejea chumbani. Muda mchache baadaye akampokea mteja mwanaume na kumpatia chumba baada ya kulipia. Na kabla dakika moja haijapotea kama amekuja binti ambaye alielekezwa aende kwenye chumba hicho mara baada ya kujitambulisha. Nyumbani kwa Mama Karimu. Mama, unaendeleaje? Kida alimwachia swali hilo Mama Karimu ambaye alikuwa amemlaza kitandani akihema kwa taabu. Dakika chache zilizopita Mama Karimu alipokea mshtuko mara baada ya kuendelea kuipiga namba ya binti yake na kuambia haipatikani. Ukichanganya kurejea nyumbani hapo tangu alipoachana kwa babu Mkaria mboga kulifanya ashindwe kuhimili na kudondoka. Hilda ambaye ndo alikuwa akifika sebuleni hapo alipokuwa mama huyo akajikuta akiwa na chao kelele wa uoga huko akimkimbilia na kumfuata. Akamfikia. Nini mama? Mama, nini tatizo? Alioja kwa kumtikisa tikisa. Ni kaka Karim. Alizungumza mama Karimu kwa shida sana. Hilda akamchukua simu mama huyo na kuanza kumpigia Karimu. Simu iliita na kuwasiliana naye hadi pale ambapo kulipopelekea Karimu kugongwa na gari na kukimbizwa hospitali. Kelele za breki ya gari pamoja na yale maumivu vilikuwa vimetoa katika masikio ya Hilda. Alishtuka mno. Kaka, kaka kuna nini? Aliishia kuita tu na bila mafanikio yote hadi mawasiliano baina yao yalipokuwa yamekatika. Akaondoa simu hiyo sikioni mwake, aligeuza na kumtizama Makarimu. Makarimu alikuwa tu akihema juu juu huku akiwa anamtizama Hilda bila mazungumzo yote yale. Hilda akaona kitu cha kufanya kwa sasa hivi kwa wakati ulikuwa ni kumnyanyua na kumpeleka chumbani kwake. Japo kwa shida sana, lakini alifanikiwa kumfikisha ndani ya chumba hicho na kumlaza kitandani. Alipokea usingizi Makarimu akiwa kitandani hapo. Lakini baada ya muda kidogo akaamka na kuanza kuhema. Ndio hapo alipopokelewa kwa swali kutoka kwa Hilda ambaye alikuwa pembeni yake muda wote. Mama, unaendeleaje? Vizuri tu. Pole mama. Karimu yupo wapi? Karimu bado hajafika ila nimempigia. Mpigie tena, mpigie nizungumze naye. Hilda amenyanyua simu ya Mama Karimu ambayo ilikuwa bado ipo mikononi mwake, akapiga namba ya Karimu na kuisogeza sikioni simu hiyo. Akabaki kimya wakati akiendelea kusikilizia. Mama Karimu pale kitandani naye alikuwa akimtizama kwa umakini sana. Simu ikaanza kuita. Iliita ndipo kama karibu kukata ndipo ikapokelewa. Halo? Hilda akazungumza kwa kijiweka tayari kusikiliza kitakachozungumzwa. Kimya. Halo? Bado kimya uliendelea kutawala sikio lake. Akaiondoa kutokea sikioni na kuisogeza karibu na uso wake kuhakikisha kama bado iko hewani. Alipoona bado iko hewani, akamebofya kitufe cha kuruhusu sauti ya nje. Akasogeza karibu na kinywa chake. Halo Karimu. Mara sauti za watu kutokea katika simu hiyo zikaanza kusikika zikizungumza. Wa mwanangu, kata kama vipi na uzime kabisa simu yenyewe kabisa, usije ukatuletea pira hapa.
Akama vipi vunja kabisa laini hiyo? Kwani shilingi ngapi bwana? Ikafuatia kukatika kwa simu hiyo, Hilda kama amegeuza uso wake kumtizama Makarimu. Wakina nani hao? Akapokea na swali hilo kutoka kwa Makarimu. Sijui itakuwa ni ameibiwa simu. Ah, kivipi tena? Mwanangu jamani, mwanangu. Nini kimempata Shera wangu? Mbona harejei nyumbani? Ningejua nisingeruhusu siku ile ubaki peke yako. Mama, nadhani kwamba atakuwa kwa rafiki zake. Rafiki zake ndo azime simu. Hilda akainamisha uso wake chini mara baada ya kuipokea kauli iliyokuwa imetolewa kwa ukali na Mama Karimu, huku akimtumbulia macho ya hasira. Mara simu ya Makarimu ambayo ilikuwa bado mikononi mwa Hilda ikaanza kuita. Nani huyo? Hilda alipokuwa ametazama kwenye kioo cha simu hiyo na kutambua mpigaji, akaunyanyua uso wake na kumtizama Makarimu. Ni namba ngeni. Alizungumza huku akiwa anamsogezea simu hiyo. Makarimu akaikamata na kutazama kwa umakini namba hiyo iliyokuwa ikiingia. Hilda, sio namba za majini hizi? Akamwachia swali Hilda huku akiwa anamtizama kwa hofu. Sidhani kama ni za majini. Itakuwa tu ni namba za nchi za nje huko. Kweli? Nahisi. Nchi gani? Sijui mama. Hebu ipokee kwanza. Ipokee wewe. Ukakimpatia simu hiyo, Hilda kama ikamata na kuipokea. Hello? Alizungumza simu hiyo ikiwa iko sikioni mwake. Hello mama, shikamoo. Baada ya kuipokea salamu hiyo akaigandua upesi simu hiyo sikioni mwake na kuitoa katika sikio la Makarimu. Makarimu ganda akisikilizia simu hiyo huku akiwa na ukimya ukimetawala. Mama, mimi Martin hapa. Akafinya macho yake kwa uchungu mara baada ya kusikia kauli hiyo. Martin babangu. Akazungumza huku hisia za kilio zikitawala sauti yake. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu. Mwanangu, bora hata umepiga mwanangu. Huku safari kilio kisikika wazi wazi. Mama, kuna nini? Mwanangu Shera. Shera amefanyaje? Shera hajarejea nyumbani tangu jana na simu yake haipatikani. Du, hakuna rafiki yake yoyote yule ambaye unamfahamu ambaye atakuwa labda ameenda kwake huko? Hakuna. Shera ni mtu mkimya sana asiyependa kujichanganya na watu. Sijawahi kumwona rafiki yoyote yule. Hakuna sehemu unahisi kwamba labda ameenda? Hakuna. Kwa babu yenu mmoja hivi. Nilihisi labda atakuwa yuko huko, lakini nimewasiliana naye amesema kwamba hajaenda huko. Atakuwa wapi sasa? Sijui mwanangu. Ndo hapa nahangaika tu. Na kakake naye pia hayupo. Labda kama angekuwepo tungesaidiana. Basi usijali mama, mimi nitawatuma vijana wangu walifuatilia swala hilo kwa ukaribu sana. Ujue ni sasa hivi hapa. Au niende nikatoe taarifa kituoni? Hapana mamangu. Watawasumbua tu. Mwisho wa siku watawapotezea muda. Naomba niachie mimi kila kitu, nitahakikisha kwamba bana sawa. Sawa baba, nitakushukuru nikimwona Shera wangu hapa. Usijali. Simu ikakatwa. Moyo akabaki akilia huku Hilda akiwa anachukua kazi mpya ambayo hakuwa ameajiriwa nayo ndani humo. Kazi ya kumbembeleza mama mtu mzima anayelia mbele yake. Alifanya hivyo huku naye akiwa anajizuia kulia. Upande wa Kamanda Konyo. Kamanda Konyo akiwa ndani ya hanga ameketi kitandani katika kambi aliyokuwa ameajiriwa na jeshi la wananchi Tanzania. Mawazo kichwani mwake akiwa ni mengi mno sasa juu ya maneno yale ya vitisho kutoka kwa Martin. Alishtushwa kiasi na mlio wa simu yake ambayo alikuwa ameiweka ndani ya mfuko wa suruali yake ya kijeshi. Akaziachia pumzi kwa nguvu kabla ya kuamua kuingiza mkono mfukoni mwake humo. Baada ya kuunyosha, akaitoa simu hiyo na kuitazama katika kioo. Ndipo alipokutana na namba ambayo hakuwa ameihifadhi lakini alikuwa anaifahamu fika katika kichwa chake. Akatazama pembeni akifikiria jambo. Hatimaye akaamua kuipokea kabla ya kuachia mfonyo kiasi. Niambie kamanda. Akaanzisha mazungumzo mara baada ya kuitua tu simu sikioni mwake. Una taarifa zote zile kuhusiana na mke wangu? Konyo akatoa tena pumzi kwa nguvu kabla ya kuzungumza. Sitaki nikuongopee, sina taarifa yoyote ile. Konyo, Konyo, Konyo. Unajua unacheza na maisha yako wewe? Akivipi sasa Martin, na nimekuambia kwamba sijapata taarifa yoyote ile, au ulikuwa unataka mimi nikuongopee? Sikia, mimi na video zenu mlizokuwa mnamfanyia ushenzi yule kijana huku mkijirekodi na kunitumia. Sasa nakupa masaa 48, nataka mke wangu awe amepatikana akiwa yuko hai. Vinginevyo naziachia video hizi mtandaoni. Tena naanza kwa kutuma katika grupu la kazi, ikiwezekana mpaka CDF pia nitamtumia. Asa nataka kufanya nini Martin? Ukakana janyua pale alipokuwa ameketi. Akatazamisha uso wake huku na kule kabla ya kuendelea kuzungumza. Sikia Martin, usifanye hicho unachotaka kukifanya sasa. Adhabu yake ni ngumu sana kwangu. Utaniharibia kila kitu. Kila kitu Martin. Na kuhakikishia mkeo atapatikana tu. Haina haja, mimi nasubiri masaa 48 nishashejwa hapa hii video. Tena inaonekana vizuri kweli kweli.
Yakifika hayo masaa hakuna lolote ulilofanya, basi shedo yangu mi haiwezi kabisa kugailishwa. Tick tock. Simu ikakatwa. Kwenye kabaki ameyakodoa tu macho Pima baada ya taarifa hiyo. Hasira zikampanda, akajikuta akiwa anatetemeka kweli kweli. Zigamba zigamba. Huu mchezo uliojiingiza huu na kuapia kwamba nikikukamata mazao kwa mazangu, pungwani mmoja wewe. Alizungumza maneno hayo huku akiwa ananyanyua mkono ambao ulikuwa umeshikilia simu na kuutua karibu na uso wake mara baada ya kugandua sikioni mwake simu ya Martin ilivyokuwa imekata. Akagandisha macho yake kwa muda mrefu kwenye kioo cha simu hiyo wakati vidole vyake vikiwa bize kubofya bofya tu kioo cha simu hiyo. Baada ya dakika moja kupita akawa ameinyanyua simu hiyo na kuitua sikioni mwake, akatulia kusikilizia. Mara baada ya kupokelewa. Freito Zimbaba. Naam, nakuaminia mzee mzima. Sasa kuna picha hapo nimekutumia WhatsApp, umeiona? Ndio nisikilize sasa, nataka nikupe maelekezo yake. Nataka mtafute huyo Lafa, hakikisha napiga magoti mbele yangu akiwa mzima. Ndani ya masaa 24 nataka zoezi hilo limeshakamilika. Baada ya kutoa maelezo hayo na kueleka kama amekata simu, akaachia tabasamu ambalo halikuwa na afya. Twende ndani ya hospitali ya Palestina. Saa 11 jioni baada ya watu kuruhusiwa kuwaona wagonjwa hospitalini hapo. Samahani dokta. Daktari alikuwa akizipiga hatua kuelekea upande wa wodini akapunguza mwendo mara baada ya kuipokea salamu hiyo kutokea nyuma yake. Alimwona binti alikuwa amebeba mfuko uliokuwa na vitu ndani yake na akimjia kwa kasi ikabidi asimame huku akimtizama kwa umakini. Binti akamfikia. Daktari huyo akaganisha macho yake akimtizama binti kwa umakini huku masikio yakiwa yametegeshwa tayari kwa ajili ya kumsikiliza. Samahani daktari, kuna mgonjwa wangu amepata ajali ya gari na ameletwa hapa. Na sasa sijui yupo katika wodi ipi. Unaweza kunisaidia kufahamu? Anaitwa nani? Jina lake Karim, lakini kwa namna jinsi alivyoletwa sijui kama atatoka amejitambulisha. Oh, twende hivi. Huku akiongoza upande wa mapokezi. Ulisema ameletwa lini? Daktari akamwachia swali hilo binti wakati safari yao ya kuelekea mapokezi ikiendelea. Leo hii muda mfupi uliopita ndo amepatwa na ajali hiyo. Okay. Mara Telesia, daktari akamuita muuguzi ambaye alikuwa akikatiza karibu yake, wakipishana huku akisimama baada ya kupunguza mwendo. Abe dokta, kuna majeruhi yote ambayo yametolewa kwa ajali ya gari? Kuna kamoja hivi huko kule wodi ya wanaume. Oh, okay. Ukakimgeukia binti. Twende nikupeleke. Asante Telesia. Sawa dokta. Wakaanza kuzipiga hatua akibadilisha uelekeo kwa kuikamata barabara ya kuelekea wodini huku na huku akiwa anamwachia Teresia akiendelea safari yake. Unaitwa nani vile? Baada ya ukimya wa muda mfupi, daktari akawa amemtupia swali binti ambaye alikuwa yuko ubavuni mwake akiendelea na safari. Amy. Oh, okay. Mimi naitwa Dr. Francis. Sawa. Emma kama itikia tu huku mawazo yake yote yakiwa kwa mgonjwa wake. Ukimya ukaendelea, walikiziendeleza hatua za kimya. Walifika katika wodi hiyo na baada ya kuitafuta sura ya mgonjwa kati ya wagonjwa wengi ambao walikuwa ndani ya wodi hiyo, hatimaye Amy akawa amefanikiwa kuiona sura ya Karim. Dokta, huyu hapa. Alizungumza Amy kwa sauti ambayo ilikuwa imekaribia kulia. Dokta akajisogeza hapo na kusimama pembeni ya kitanda alichokuwa amelea Karim. Karim alikuwa ameshafumbua macho yake akitazamisha huku na kule. Joyce. Karim akanyoa midomo yake kuita kwa tabu sana kwa kumtazama Amy usoni. Amy akamtazama daktari ambaye naye alimtizama na kusababisha watizamane. Dokta, atakuwa sawa kweli? Sijajua, lakini kwa anavyoonekana anaendelea vyema. Nitafuatilia faili lake. Daktari akazungumza maneno hayo kwa akihamisha uso wake na kumtizama Karimu. Akautoa mkono wake begani kwa Karimu. Kijana, pole sana. Karimu akatikisa kichwa kukubali. Sura yako kama sio ngeni katika macho yangu, hivi tulishawahi kuonana? Daktari alihoji hivyo baada ya mkono wake kuwa katika bega la Karimu. Karimu akanyoa uso wake na kumtazama daktari huyo. Alipokuwa akikutanisha macho yake tu na daktari huyo, kuna kumbukumbu zikaingia katika kichwa chake. Nashukuru sana kwa maamuzi uliyochukua, maana uamuzi wako ndio ulioniletea mtu sahihi katika maisha yangu. Kutana na Mr. Francis, mwanaume aliyeiweka pete hii katika kidole hiki na ndiye mmiliki wa duka hili na mengine mengi yaliyotawanyika kila kona ya jiji hili, na ndiye huyu uliyetoka kumuona hapa. Ilikuwa ni kumbukumbu ya maneno ya Agnes aliyekutana naye siku ile ndani ya duka la dawa. Karimu akatikisa kichwa chake kuonesha kwamba hakumbuki. Hapana, hatujawahi kuonana. Kama tumesha basi mimi sikukumbuki. Okay, ugua pole ndugu yangu. Utapona muda si mrefu. Asante. Francis akautoa mkono wake mabegani mwa Karimu, aligeuza uso wake na kumtazama Amy. Sasa ulisema ni Amy vile?
Ndio, huku akimtizama Karimu kwa kuibia kabla ya kurudisha uso wake kwa Daktari Francis. Basi nikuache mimi nisikuchoshe sana mgonjwa. Daktari Francis alikuwa amezungumza akimpiga piga begani Amy kabla ya kuamua kuondoka. Amy alibaki hapo na Karimu. Aligeuza uso wake kwa Karimu huku bado akiwa amesimama pembeni yake. Joyce, umebadili jina? Ndio, huku machozi yakimlengalenga. Wewe ndiye uliyesababisha maisha yangu yarudi nyuma sana. Wewe ndiye umesababisha niache kila kitu na kuamua kuanza upya. Karim, safari alishindwa kuzuia kilio kilichomo ndani yake. Usiseme hivyo Joyce, usiseme hivyo Joyce. Joyce, nakupenda, nakupenda sana. Amelishtuka akayatoa macho kwa mshangao akimtizama Karimu usoni. Akaacha kulia. Neno bado nakupenda Joyce likabaki likizunguka katika kichwa chake tu, asiamini kama yeye ndiye ambaye alikuwa ameambiwa maneno hayo. Umesemaje Karimu? Nakupenda na sijui ni nani ambaye alikwambia kwamba niko hapa, lakini nimepata ajali baada ya kuja sehemu niliyoko nimekuona. Akabaki akimtizama Karimu kwa mshangao. Ni kama vile hakuwahi kutendwa jambo lolote lile na kijana huyo. Upendo uliokuwepo moyoni mwake ulikuwa mkubwa mno kuliko chuki aliyoibeba kutokana na swala lile alikuwa amefanywa na Karimu. Hakika Karimu ndo alikuwa ni udhaifu wake. Alipo Karimu basi ndipo udhaifu wake ulipokuwa umejificha. Akajisogeza kwenye kitanda hicho alichokuwa amelalia Karimu, akautoa mfuko aliokuwa ameushikilia muda wote tangu aingie wodini humo. Alitoa juu ya meza ndogo ya kuhifadhia vitu mbalimbali iliyopo pembezoni mwa kitanda hicho. Alijiketisha kitandani hapo katika nafasi ndogo iliyoachwa na Karimu. Kisha aligeuza uso wake uliokuwa umeroana kwa machozi akamtizama Karimu. Karimu akaita, Karimu akamtizama. Unasema unanipenda au nimesikia vibaya? Ndio Joyce, nakupenda sana. Kama kuna kosa ambalo naweza kujutia mpaka kufa katika maisha yangu ni kuiacha nafasi ya kufunga ndoa na wewe. Najua inawezekana nafasi ikawa imeshachukuliwa na mwingine, lakini tambua kwamba nakupenda na najuta kufanya maamuzi ambayo labda kwa kipindi hicho yalikuumiza sana. Karimu alizungumza huku akijilazimisha kujizuia kulia. Maneno hayo yalimvunja nguvu kabisa Amy ya hata kuendelea kuhoji kuhusiana na sababu iliyomfanya Karimu afanye hivyo. Alijikuta hana tena sababu ya kuendelea kuhoji ikiwa alilotaka kulihoji kuanzia kashamwahi na kuliombea msamaha. Alibaki akilia. Tena safari hii kilio kilikuwa kinatoka wazi wazi kabisa, machozi yakimiminika. Karimu akaita kwa kukatakata, Joyce, kwa nini lakini unanifanyia hivi? Kwa nini unauchezea moyo wangu vitu ninavyokuwa nataka? Kwa nini wewe? Ukakimpiga piga kifuani kiasi. Joyce, nakupenda. Muongo wewe. Mungu Karimu unipendi. Nakupenda Joyce. Nyamaza Karimu, unanidanganya. Wagonjwa wengine pamoja na ndugu zao walikuwa wamefika wodini hapo kuwaona, waliageuza macho yao kwa mshangao wakiwatazama wawili hao waliokuwa kila mmoja akilia huku akijibizana kwa sauti kubwa kiasi. Joyce, sijui hata kwa nini nilikuwa nimegailisha kuwa wakati moyo wangu bado ulikuwa kwako. Nachoweza kusema ni kwamba nakupenda sana. Maneno yake yakazidi kuukaanga moyo wa Amy na kujikuta akishindwa kabisa kujielewa. Walisema mapenzi ni uchizi, upofu na upuuzi, wala hata kukosea. Pamoja na yote aliyoyapitia mwanadada Amy ama Joyce, lakini bado moyo wake wa upendo ulibaki kwa Karimu. Kijana alikuwa amevunja na kuusaga moyo wake siku chache tu kabla ndoa yao. Karimu akajikuta akimuita kwa sauti iliyobeba upole. Karimu aligandisha macho yake kumtizama Amy, hakuzungumza lolote, badala yake akabaki anatazamana kwa macho yalikuwa yamelowana kwa machozi. Amy akashindwa kuzungumza lolote, kama amejitoa kitandani hapo akaanza kuzipiga hatua kukimbia, huku akilia akifuatisha njia kuelekea mlango kuu la kutokea nje ya wodi hiyo. Amy, Amy! Karimu aliishia kuita tu kutokana na maumivu aliyokuwa katika mguu wake, alishindwa kabisa kutoka kitandani hapo. Alibaki mwenyewe akiumia ndani ya moyo wake wakati Amy akiwa ameshapotea katika uono wa macho yake. Kwa nini? Kwa nini Karimu? Kwa nini umekuja sasa hivi wakati ambao nafsi yangu imekuwa chafu? Wakati ambao nipo katika uhusiano na mdada mwenzangu ninaofurahia sana. Karimu, unataka kuniacha tena? Unataka kuniteka kisha uniache? Hapana Karimu, siwezi. Amy alizungumza maneno hayo akiwa amesimama nje ya wodi mara baada ya kutokea ndani mle alipokuwa amemwacha Karimu. Uchungu ulimkaba katika koo lake, roho ilimuuma mno, akahisi kizunguzungu, akajikongoja na kuelekea mahali kuliko kuna mabenchi ya kukalia. Akajituliza hapo na kuegemea nguzo huku bado akionekanika kuwa mwingi wa mawazo. Akiwa ameketi mahali hapo, kumbukumbu za namna jinsi alivyokuwa anaishi na Karimu katika maisha yao ya uhusiano zikaanza kutambaa katika kichwa chake. Hisia ambazo zilizidi kumuumiza, machozi yakaendelea kumiminika huku akihisi kuzidiwa na pumzi zake mwenyewe. Utamu wako ni zaidi ya asali. Ni wa asili usiohitaji kuongezwa ladha ya sukari. Nitaumisi endapo kama ukiwa mbali. Niache nikupende sweetie. Nakupenda Joyce wangu. Kama kuna siku ambayo nitakayoumia basi ni siku ambayo itanitenganisha na penzi lako.
Kwani kuna kinachoweza kutenganisha penzi letu? Sidhani kabisa kama hicho kitu kitatokea Karimu. Mimi nakupenda na nitaendelea kupenda wewe. Kama kuna mtu ambaye atahitaji kununua ugomvi wangu, ni kuniambia kwamba nitengane na wewe. Joyce, kipo? Kipo kinachotutenganisha? Hamna. Kipo? Basi kiache, usinitajie hata kama kipo. Maana hisia zangu zinanituma unataka kuzungumzia kifo. Nipo sahihi? Kama ni hivyo basi haupo sahihi Karimu. Labda nianze kufa mimi, lakini kama ukifa wewe ndio siku ambayo nami nitakuwa nimeumaliza mwendo. Siwezi kuishi bila wewe. Alijiondoa katika mawazo hayo na kuendelea kulia tu kwa uchungu maradufu ya huku donge zito kooni mwake lilikuwa limemsindikiza kwa uchungu huo. Akaendelea kukaa hapo kwa muda mrefu hadi hatimaye mawazo mapya yalipokuwa yamekuja katika kichwa chake. Akanyanyua kwa nguvu. Wacha niende. Wacha niende nikamrudishe Karimu katika moyo wangu. Wacha niende nikamueleze ni namna gani ninavyompenda. Wacha niende nikamwambie ni namna gani nilivyokuwa nimefurahishwa kwa uji wake tena. Wacha niende. Akaanza kuzipiga hatua kulielekea jengo la hospitali hiyo mara baada ya kumaliza kuyazungumza maneno hayo, akiwa ameabana meno kwa hasira. Wakati akifikia jengo akalipokea kundi kubwa la watu lililokuwa likitoka ndani ya jengo hilo. Alipishana nao wakati wao wakiwa wanatoka na alikuwa anaingia. Lakini safari yake haikudumu kwa muda mrefu. Mlinzi mwenye sare za kampuni fulani ya ulinzi aliyekuwa akiwaondosha watu hao ndani ya jengo akamzuia. Unaenda wapi binti? Naenda kumwambia nampenda. Nani? Karim? Karim ndo nani? Yupo amelazwa humu na ugonjwa wake unategemea sana hii kauli yangu. Kama sitamwambia hivyo basi huenda ugonjwa wake ukazidi ukali maradufu. Hebu geuka rudi potoka wewe, muda umeshaisha. Anaomba unisaidie dadangu. Nampenda, nataka nimwambie neno hilo tu, sitokula muda wako. Hebu nenda huko. Huko akiwa anamsukuma. Unanisukuma? Dada yetu sitafanya kuharibiana kazi hapa. Hebu nenda kwa amani tu sawa? Utakuja kesho asubuhi. Asubuhi saa ngapi naruhusiwa kuingia? 12. Sawa, naenda. Lakini tambua kwamba nampenda, nampenda Karimu, nampenda na nataka dunia nzima itambue. Sawa, lakini nenda kwanza. Usiniharibie kazi mimi hapa. Aligeuka na kurejea alipokuwa ametoka huko bado akionekana kutoridhishwa na uamuzi huo. Lakini nampenda, nampenda Karimu, nampenda sana na hakuna anayeweza kunitenganisha naye. Emma alikuwa akizungumza kwa sauti ya juu na kuzipiga hatua kuelekea nje. Kila aliyekuwa anapishana naye alikuwa akimshangaa. Wengine walimbeza, wengine wakiwa wanamcheka na baadhi wakimsikitikia, lakini wala hata kujali, bali ilikuwa ndo hiyo. Nampenda Karimu, nampenda Karimu. Akaendelea kuzungumza maneno hayo hadi alipokuwa amefika nje ya geti. Alipofika nje ya geti hilo, badala ya kuondoka aliamua kuketi nje ya geti hilo. Aliketisha makalio yake ardhini huku mgongo wake akiuegemeza ukutani. Aliketi hapo akaendelea kujizungumzisha tu mwenyewe kwa sauti ya chini kuhusiana na kumpenda Karimu. Watu walikuwa wakipita na kumtazama. Aliendelea kubaki hapo giza likitawala, lakini bado hakutaka kuondoka hata walinzi walipokuwa wametaka kumuondosha. Walimwacha baada ya kumuona kwamba hakuwa sawa. Akaendelea kubaki hapo akaendelea kuzungumza kwamba anampenda Karimu wake. Nyumbani kwa Makarimu. Wakasubiri ameketi hata hamu ya kula ikiwa imeshawatoka kabisa. Makarimu alionekana bado yupo katika hali nzuri tu akiwa amejifunika kwa kanga mithili ya apigwe na baridi kali. Alizungumza akimtazama Hilda ambaye naye alikuwa ameketi kwenye sofa alilokuwa limelingana na alilokuwa amekalia yeye. Hilda, umetafuta namba ya Karimu? Ndio mama. Haipatikani. Oh, Karimu mwanangu. Amepatwa na nini? Karimu jamani. Shira naye hayupo. Na wewe pia ndo hivyo. Kwa nini sasa mnanifanyia hivyo wanangu? Alizungumza Makarimu huku akiwa anajaribu kuzuia kilio kilicho kinamwandama bila mafanikio. Hilda akanyoka palipokuwa ameketi na kumsogelea Makarimu, akaketi pembeni yake na kuanza kumfariji. Usijali mama, atakuwa sawa tu. Utakuwa sawa kweli? Hapana. Yeye hajawahi kabisa kuwa sawa. Sio sawa kabisa Hilda, sio. Huku akilia wakati macho yake akiwa ameyagandisha usoni kwa Hilda. Usijali Makarimu atakuwa sawa. Mama Karimu wakati akiwa anagandua macho yake kutoka katika uso wa Hilda, akarudisha haraka baada ya masikio yake kupokea kauli hiyo. Karimu. Hilda akatikisa kichwa chake huku akimtizama Makarimu kwa mshangao akijiuliza ni kipi kilichomaanishwa na mama huyo katika uhoji wake. Kwa nini asiwe na Shela? Hapa hapa hapana, wote mama wote. Huku akiwa anakipokea kigugumizi cha ghafla. Makarimu akazidi kumkazia macho hadi Hilda kama amejisikia aibu. Akainamisha uso wake chini. Makarimu akautua mkono wake katika mkono wa Hilda. Hilda akautua uso wake katika mkono wake kabla ya kumtizama Makarimu usoni. Unampenda Karimu wangu zaidi ya ninavyompenda mimi? Mama, unazungumzia nini hapa? Niambie ukweli Hilda, mimi ni mtu mzima naelewa kila kitu. Hilda akabaki kimya kisha pumzi kwa nguvu. Na wakati simu Makarimu ilikuwa ikiita, Makarimu akaitazama simu hiyo akapokelewa na namba mgeni ambayo ilikuwa ikiingia. Tukitoka hapo msikilizaji, tuende ndani ya hospitali ya Palestina. Inaita. Nesi wa kike ambaye alikuwa ameitoa simu katika sikio lake la upande wa kushoto akatikisa kichwa kuitikia huku akiwa anamtizama Karimu aliyekuwa amelala kitandani mara baada ya kulipokea swali hilo. Karimu akatulia na kumtazama nesi huyo ambaye alikuwa amemuomba aziandike namba katika simu yake, akimtajia kutokea kichwani mwake ili awajulishe ndugu zake kwamba yuko mahali hapo. Umesema nani yako? Ni mama yangu. Ya huyu hapa amepokea. Huku akiwa ananyosha mkono na kumpelekea Karimu simu hiyo. Karimu akawa amekamatia na kuitia sikioni mwake haraka sana. Mama, Karimu mwanangu. Sauti ya mama Karimu ikaonyesha kutokuamini ilitoka katika sikio la Karimu. Ndio mimi mamangu. Uko wapi? Huku sauti ikibebwa na radha ya kilio. Mama sikia, mwanao nipo salama kabisa, nimepokea michubuko kidogo tu, nipo hospitalini hapa. Mamake akamkatisha. Hospitalini? Ndio mama. Lakini sio kitu kikubwa, nimepata tu michubuko midogo tu wakati navuka barabara. Makarimu akamkatisha tena. Umegongwa na gari mwanangu? Mama relax, mwanao niko salama. Naambia hospitali gani mwanangu? Ila usije usiku, usije kuna mbu sana huko. Kwa hiyo mwanangu unang'atwa na mbu, si ndio? Sikia mama, naomba utulie. Mimi nimekupigia ili kutoa wasiwasi na sio kuanza kuongeza wasiwasi mamangu. Nipo salama. Hospitali gani mwanangu? Palestina. Sawa mwanangu. Nitakuja hapo asubuhi. Pole mwanangu. Usijali mama, naendelea vyema tu. Vipi dada amerejea? Bado mwanangu, bado. Huku akilia. Usilie mama, tutamtafuta na atapatikana tu. Na iwe hivyo mwanangu. Basi sawa. Mimi narudisha simu kwa mwenye nayo maana nilikuwa nimeazima tu. Sawa mwanangu, nakuombea upone. Leo nitasali usiku kucha kwa ajili yenu tu wanangu. Na kuikucha nitafunga kwa siku 3 mfululizo. Amen. Aya sawa mama. Akaitoa katika sikio lake na kuisogeza karibu na uso wake. Akaikata. Asante dadangu. Alizungumza kwa akirejesha simu hiyo kwa nesi. Haya usijali. Huku akiipokea na kuweka katika mfuko wa suruali yake ya kijani alikuwa ameivalia kwa blausi ya rangi hiyo hiyo, huku juu akiwa kafunika kichwa chake na hijabu ya mchongo nyeupe. Lakini si ushakula? Nesi akamwachia swali hilo Karimu kwa anamtizama. Ndio nesi, nimekula. Jitahidi basi unakula sana maana hizi dawa ulizoandikiwa hapa ni kali mno. Akatazamisha macho yake katika drip ambayo alikuwa amening'iniziwa katika henga hiyo karibu kabisa na kitanda cha na kutoka katika mkono wa kushoto wa Karimu ikiingiza dawa katika mwili wake. Sawa. Nesi yule akawa ameondoka na kumwacha Karimu mwenyewe kitandani kwake akiwa amelalia mgongo. Saa 4 usiku. Mabinti wapatao watatu wakiwa sebuleni wakifuatilia kipindi chao pendwa cha mwendelezo wa kila siku katika runinga, walipokea sauti ya mlango ukifunguliwa, wote wakawa wameelekeza macho mlangoni huko. Walibaki kimya wakiwa tayari kwa lolote. Walijua kabisa muda huo ulikuwa ni muda wa mjomba wao kurejea, lakini hawakuupata uhakika kwa kabisa kwamba huyu ndiye yeye. Kutokana na mjomba wao huyo kuwa mkali hivyo, walikuwa wamejiandaa kwa lolote, ikiwemo kuzima TV na kuelekea chumbani au kukimbilia chumbani kabla ya kuizima TV hiyo pale itakapobidi. Mlango ulifunguliwa na kama walivyokuwa wakihisi ndivyo ilivyokuwa. Sipiru ndiye alikuwa amezama ndani humo, baba mzazi wa Joyce. Akaufungua mlango na kuzama ndani humo akiwa mikono mitupu. Labda kama ulikuwa umewahi kuishi naye miaka kadhaa huko nyuma na ukafanikiwa kuishi naye tena katika kipindi hicho, basi unaweza kusema kwamba ni watu wawili tofauti. Hapo alikuwa ni mtu mwenye upendo kwa familia yake, alikuwa ni mpole na mcheshi kiasi cha watoto kutamani kuwa naye karibu. Hakuna siku alirejea ndani ya nyumba yake hiyo bila chochote kitu, lakini mambo yalibadilika. Hayo yote hayakuwa tena sehemu ya maisha yake. Ukali, huzuni, makasiriko, umalaya pamoja na kunywa pombe kupita kiasi ndio vitu vilivyokuwa vimejisogeza karibu yake kwa kiwango kikubwa mno. Hali hiyo ilianza miezi michache tu baada ya kumtafuta Joyce wake aliyekuwa ameamua kutoroka nyumbani kwake bila mafanikio. Ilikuwa ni kama Joyce ndiye ambaye alikuwa akiitunza furaha pamoja na mambo yake yote mema. Kuondoka kwake kuliharibu kila kitu katika maisha ya baba huyo. Joyce alikuwa ni binti yake wa pekee alimpenda kuliko hata alivyokuwa anaweza kumpenda mama Joyce kipindi hicho, na hata mkewe aliyekuwa anaishi naye. Vile vile hautokosea ukisema kwamba alimpenda Joyce kuliko hata alivyokuwa anajipenda mwenyewe. Hilo ndio hivyo lijidhihirisha mara baada ya Joyce kutoonekanika katika maisha yake. Aliumia mno na hakuona mbadala maumivu yake zaidi tu ya kuwa hivyo alivyo. Akazama chumbani humo akiwa ameshajaza maji katika kichwa chake. Harufu nzito zilizokuwa zimemuonesha kwamba alikuwa amekunywa. Lakini kuhusu kutembea, alikuwa akitembea sawa tu bila kupoteza mwelekeo.
Akasimama sebuleni hapo na kuyatazamisha macho yake kulipokuwa kuna mabinti hao. Hakuzungumza kitu, lakini mabinti alikuwa ameshajua kwamba nini walikuwa wanapaswa kufanya. Alijinyanyua taratibu na kuondoka kuelekea chumbani mwao, huku hofu ikiwa iko miongoni mwao walipokuwa wamepita karibu yake. Walivyoona kwamba wamepita salama bila hata kuguswa, wakajikimbiza kuelekea chumbani kwao huku wakijichekesha. Baada ya kusimama kwa muda, akazipiga hatua 4 kuelekea sebule, na hapo akawa ameketi kwenye moja kati ya sofa za kukalia mtu mmoja. Aliketi tuli huku macho yake yakiangalia runingani. Kwa nini lakini? Hivi hayo anayofanya babako utafurahishwa? Birika mwanangu. Sipilu akatizama macho yake kwenda runingani humo. Hapo ndipo sauti ilipokuwa imetokea katika mchezo huo ambao ulikuwa ukiendelea. Lakini mama, hakuna cha lakini. Ubadilike mwanangu. Wanaume wapo tu. Huo mala wako uachane nao kabisa. Achana nao kabisa kabisa kabla hujafunzwa na ulimwengu. Umalaya? Sipilu akadakia kwa sauti ya mshangao, akaendelea kukodolea macho yake mule kwenye runinga. Hapana, mwanangu hawezi kuwa malaya. Hawezi, nasema hawezi. Alianza kubwata kwa nguvu sana kwa kina jino alipokuwa ameketi. Sauti ilifika chumbani na kumfikia mkewe ambaye alikuwa akizungumza na simu kwa muda mrefu. Akashtuka. Wifi, shida yangu hiyo isharudi. Yeye ndo yeye. Nakwambia makuu, mbona tutakoma. Basi ngoja wifi, nitakutafuta kesho. Akaondoa simu ya sikioni mwake mara baada ya kuzungumza maneno hayo wakati akizungumza na wifi yake Vumili. Kule sebuleni Sipilu kama isogora runinga akasimama mbele yake akiganda kuitazama kwa hasira sana akitetemeka. Alitazamisha uso wake pembeni akawa ameanza kuyazungusha zungusha macho yake akionyesha kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Macho yake yalitoka katika fimbo ya pazia ambayo ilikuwa imesimamishwa katika moja kati ya pembe za kuta sebuleni hapa. Akaiendea kwa jazba na kuikamata kisha akarejea kwenye ile runinga akiwa na fimbo hiyo mikononi mwake. Mwanangu sio malaya. Sio malaya, sitaki kusikia mwanangu mkimsema vibaya, sitaki kusikia, sitaki. Alizungumza maneno hayo kwa sauti ya ukali sana huku akishusha ile fimbo kwa nguvu kwenye kioo cha runinga hiyo. Akaendeza zilo kwa jazba hadi alipokuwa amehakikisha hakuna chochote kinachoonekana. Tayari runinga hiyo ilikuwa imeshapasuka kioo chake. Akaiashia. Mume wangu, umepatana na nini? Ageuka sauti hiyo ilipokuwa imetokea, ndipo alipokutana na mke wake anamtazama kwa mshangao. Ni wewe, si ndio? Ukakimsogelea. Ni wewe ndiye uliyewatuma, si ndio? Akasimama mbele akimtizama kwa ukali huku fimbo bado ikiwa mikononi mwake. Unaongelea nini mume wangu? Ni wewe ndio uliwatuma hawa vikaragosi wakamtukane Joyce wangu, sio? Huku akionyesha mkono wake mmoja kwenye runinga wakati mwingine akiwa ameshikilia ile fimbo. Mke akaziachia pumzi kwa nguvu mara baada ya kugundua kipi alichokuwa anakizungumzia. Akamsogelea karibu zaidi. Mume wangu, tukapumzike kwanza. Najua utakuwa umechoka sana. Ukijiandaa kumkumbatia lakini hakufanikiwa. Sipilu alimsukuma. Nijibu kwanza, wewe ndiye uliowatuma, si ndio? Mume wangu, nitaanzaje? Nitaanzaje kuruhusu watu wamseme vibaya binti yangu niliyemlea tangu akiwa hajapata barena mpaka leo hii ni mtu mzima? Siwezi mume wangu. Sipilu akashusha pumzi kwa nguvu kwa kifuatia na kutupa ile fimbo chini. Nikimsikia tena yote ile anamsema vibaya mwanangu kama wale washenzi, basi kichwa chake kitakuwa ni halali yangu. Alizungumza kwa anamsukumia pembeni mkewe na kumpita kwa kasi. Akaziendeleza hatua kuelekea mlango. Mume wangu, unaenda wapi sasa? Sipilu wala hakumjibu. Akaufikia mlango na kuufungua kisha kama ufunga kwa kubamiza mara baada ya kutoka. Jamani mume wangu, ni usiku saizi, unaenda wapi? Alizungumza mama huyo akielekea mlango, akaufungua na kuzishusha ngazi za mlangoni haraka haraka akimwahi Sipilu ambaye alikuwa akiufungua mlango wa gari yake. Akafanikiwa kuifikia gari hiyo, lakini tayari Sipilu alikuwa ameshazama ndani yake na kuiwasha injini. Mume akajaribu kumzuia mume asiondoke kwa kupiga piga kioo cha mlangoni kwa kutumia viganja vya mikono yake, lakini ilikuwa sawa na kazi bure. Sipilu akaondosha gari hilo kwa kasi akimwacha mkewe barabu mwenyewe huku huzuni ikiwa imemgubika. Maskini furaha ya ndoa yake ilikuwa imetoweka kabisa na hakuna mwingine ambaye angeweza kuirejesha furaha hiyo nyumbani hapo isipokuwa Joyce tu. Ni wapi pa kumpata? Ndio swali lilikuwa limebaki katika kichwa chake. Lakini kwa sababu ya furaha ya mumewe na nusura ya ndoa yake, alijiapiza kuhakikisha Joyce anapatikana. Akarejea ndani baada ya mumewe kupotea katika uwepo wa macho yake. Alirejea ndani humo akiwa na huzuni iliyokuwa inaweza kuelekezwa hata kwa macho yake tu. Aliwakuta mabinti wale watatu waliokuwa wamekimbilia chumbani mwao mara baada ya mjomba wao kurejea. Wakishangaa sababu namna jinsi uharibifu ulikuwa umetokea. Nyinyi mnataka nini hapa? Akaachia swali hilo kwa sauti ya jazba iliyokuwa imebeba na kilio huku akiwa anazivutia ndani kamasi za kilio.
Hawakuwa na jibu zaidi ya kubaki wameinamisha tu macho yao chini wakitazama miguu yao waliokuwa wakichoresha choresha sakafuni. Anaenda chumbani ukalale huko. Akawabwatukia. Walikimbia huko akiwa anajichekesha kuelekea chumbani. Mama huyo naye akazipiga hatua kuelekea chumbani kwake, huku safari akiamua kukiachia kilio kabisa kile alichokuwa kikizuia ndani yake. Upande wa Spiru, baada ya kutoka hapo, safari yake ilikomea katika baa moja kubwa maeneo ya Magomeni Morocco Hotel. Aliegesha gari lake nje na baada ya kuhakikisha kwamba kafunga vyema milango akazama ndani ya baa hiyo ambayo kwa siku hiyo kulikuwa kuna bendi na tumbuiza. Hakutaka kuingia huko, yeye alifuata kiti na kuketi. Punde mhudumu kama amemfikia mara baada ya kumuona ameshatulia. Habari yako baba? Sipilu akageuza uso wake kwa kasi na kumtazama mhudumu huyo. Umenihitaji? Oh, samahani, utakuwa umechukia. Akaudaka mkono wake na kumdondoshia kwenye mapaja yake. Binti mhudumu akajikuta kama yakalia mapaja ya Sipilu. Akabaki anamtazama kwa uoga na mwenzie hofu. Mimi sio baba. Sio baba kabisa. Sistahili kuwa baba mimi. Niite jina lote lakini sio baba. Sipilu akatoa mkwara huo akiwa ameutua mkono wake katika uso wa binti huyo kwa kutumia vidole vyake, akiabijabija mashavu ya mwanadada huyo. Akamwachia. Anipatie safari ya baridi sana. Alizungumza akimruhusu binti huyo atoke juu ya mapaja yake. Binti akaondoka na kusimama kabla ya kuanza kuzipiga hatua kuondoka. Sipilu aligeuza kichwa chake na kuutazamisha uso wake wa yule binti. Akajikuta akimmezea mate mara baada ya kuyaona makalio ya binti huyo yaliyokuwa yamefungashwa ndani ya sketi nyeusi fupi ambayo ilikuwa imechomekewa kwa shati jeupe, yakichambua chambua mithili asiyekuwa amevaa nguo yote ndani yake. Binti akaita kwa sauti ya juu. Binti mhudumu akasimama kabla ya kugeuka. Kuja hapa. Akatembea akirejea alipo Sipilu, akamfikia na kusimama pembeni yake. Mbona umesema bwana utaninyonya damu? Damu yangu yenyewe hapa ishafyonzwa na pombe na unataka kuanza kuimalizia. Hebu kaa hapa. Huku anazungusha mkono wake nyuma ya kiuno cha binti huyo kabla ya kumvutia katika mapaja yake. Binti akaketi tena. Mtoto mzuri kama uweze kusimama wakati sehemu za kuketi zipo. Au unasemaje? Huku akimwachia tabasamu murwa. Binti akaachia tabasamu pia. Ehe, niambie, naweza kulala na wewe usiku wa leo? Unataka wa kulala naye usiku wa leo? Ndio. Wapo warembo wazuri tu wa kulala nao. Niambie unamtaka wa design gani? Wewe vipi? Amelia nipo kazini. Na unaona kuna show huko ndani, kwa hiyo ni ngumu mno kulala. Ni lazima wateja watakuwa wakihitaji vinywaji na hisi kwamba sitopata muda. Usijaribu mabinti kabisa ambao hii ndo kazi yao. Hawana mbambamba? Sidhani. Kama unaidiana na mtu kisha unamlipa vizuri, sidhani kabisa kama mbamba yote litatokea. Na kama unahofia usalama wa vitu vyako vya thamani, unaweza kuviacha vifaa vyako kaunta pale, kisha asubuhi ukavikabidhi watu. Kwa basi nitafutie moja ambayo anaweza kubebeka hivi. Yaani simple simple fulani hivi kiasi cha kumweka style yoyote ile ninayokuwa nahitaji. Usijali. Haya, nenda. Na mimi sitanipa ya soda ukakichekesha. Nenda bwana, acha hizo. Binti akajiondoa kwake anacheka, akaondoka na kumwacha mzee Sipilu mwenyewe mara hapo. Lazima nipate kitu cha kuzibua akili yangu ikae sawa. Nyumbani matatizo tu kule. Nitaenda kesho nikiwa nisha iboost akili yangu vizuri. Alizungumza mwenyewe kwa akiwa anaulazia mgongo wake katika kiti alichokuwa amekalia. Baada ya dakika nyingi kupita, binti mhudumu akarejea akiwa ameibeba chupa ya safari pamoja na bilauri ya kioo katika tray ambayo ameikamatia vyema kwa mikono yake. Hakuwa mwenyewe, alikuwa na binti mwingine mwenye rangi ya chungwa pembeni yake, binti ambaye alikuwa amevaa mavazi yenye kuita, mavazi yenye kumtamanisha hata mwanaume ambaye alikuwa hana haja ya kumsaliti mkewe aliyemwacha nyumbani. Alivalia bukta laini pamoja na shati laini lenye kuonesha mpaka ndani. Shati hilo hakulifungisha vifungo, lilikuwa wazi kiasi cha kufanya sidiria nyeupe iliyokuwa imepita katika kifua chake ionekanike. Bana ndio. Kwenye kitovu chake ambacho na chenyewe kilikuwa nje nje, alikuwa ametoga kipini. Wakamfikia Sipilu. Sipilu akaitua macho yake kwa binti huyo aliyekuwa ameletwa, alijikuta akiwa anasisimka mwili mzima. Binti mhudumu akachia tabasamu mara baada ya kugundua kuna kitu tofauti kilipita katika mwili wa mzee huyo. Safari yako hii hapa, na nyongeza ndio hii hapa. Naamini kwamba hautakwazika kuwa naye. Si unamuona kama mchina hivi? Bila shaka sijakosea uchaguzi wako. Binti alizungumza akitabasamu mara baada ya kumfungulia mzee Sipilu kinywaji chake alichokuwa amekitoa juu ya meza. Huyu ndio umeniletea mimi? Akahoji kuonesha kutokuamini amini. Ndio, kuna tatizo? Ah, hapana hapana. Nimepigwa na bumbuazi maana sijawahi kukutana na vitu hivi aisee. Ah, hey. Huku akiwa anautua mkono wake katika kiuno cha binti huyo mpya aliyekuwa ameletewa, akauminyaminya kidogo mkono wake kiunoni hapo. Binti akaachia tabasamu. Mzee Sipilu akajiinua na kusimama, akaukamatia mkono wa binti huyo na kuanza kuzungusha akiwa anamthaminisha. Hii chombo mpya kwangu kabisa. Ni mpya kabisa. Hebu pita ukae huko. Akamwelekeza kwenye kiti kilicho pembeni yake. Binti akawa ameelekea kiti hicho na kuketi. Mzee Sipilu naye akaketi.
Umeamini kazi zangu eh? Akalipokea swali hilo kutokea kwa binti mhudumu. Ah, we kiboko. Mzee Sipilu akazungumza huku akiwa anajiinua kidogo na kupeleka mkono wake katika mfuko wa nyuma wa suruali yake. Akatoa pochi yake na uketi sawa. Akatoa wekundu wawili na kumpatia binti mhudumu. Hiyo pesa ya kinywaji. Mletee mrembo pana kinywaji. Eti mrembo unatumia kinywaji gani? Savana. Okay, mpatie. Sawa, asante. Binti mhudumu alizungumza kwa anaondoka hapo usoni akiwa ametawaliwa na bashasha. Sipilu akamgeuzia uso wake yule binti aliyekuwa ameletewa. Niambie mrembo, uko poa? Ya, nipo poa. Sipilu alichukua bia na kumimina kwenye bilauri kisha akamipeleka katika midomo yake bilauri hiyo na kumimina kinywaji hicho kooni mwake. Baada ya kutosheka kwa funda hizo kadhaa akarejesha mezani bilauri hiyo. Unaitwa nani vile? Akamwachia swali hilo mrembo wake huku akiwa analifuta povu katika midomo yake. Kabebe. Ndio jina lako? Ya, ndio jina langu. Huku akiwa anajichekesha. Aise. Kweli nimeamini majina uwaga na sadifu yaliyomo. Yaani ukisikia huko mtu anaitwa Shida, Azoea, Sikuzani, wala upati tabu kabisa kufikiria jinsi alivyo. Ona sasa mtoto Kabebe, halafu Kabebe kweli yani. Ah, se, leo mbona nafaidi? Alizungumza Sipilu akiwa anamalizia na cheko. Kabebe alibaki akitabasamu tu. Kabebe alikuwa ni mtu wa mizuka sana. Pamoja na alikuwa na Sipilu lakini hakuacha kuchezesha kiuno chake na kunyanyua mikono yake juu kila alipokuwa anapata nafasi ya kufanya hivyo, pale muziki ulivyokuwa unasikika kutokea ndani ulipokuwa umepenya katika masikio yake. Nikukumbushe kitu msikilizaji ambacho nahisi hapa. Bila hapa ni baba na mwanae ndo anaongea hapa. Unakumbuka story ya Joyce na Kabebe kule ndani Emi kule Roje? Ilionekana kwamba mama yake na Joyce, sawa, aliondoka nyumbani kwa baba yake akiwa ni mjamzito. Sio, unanielewa? Akapotea zake alikopotea. Na story ya Kabebe inasema kwamba baba yake aliwatelekeza mama yake akiwa na ujauzito. Hebu tuendelee msikilize kama ndivyo tutajua tu mbele ya safari ya simulizi yetu. Unaonekana unapenda sana kucheza eh? Oh my gosh, savana yangu hiyo. Kabebe alizungumza akipiga makofi mara baada ya kumuona mhudumu akirejea na chupa ya kileo hicho alichokiagiza. Hey baby, napenda sana kucheza mimi jamani. Akaongezea kujibu swali la Sipilu. Kazi ipo. Sipilu akajisemea ndani ya moyo wake, lakini kutokana na tayari nafsi yake ilikuwa imeshapokea tamaa ya kukirarua kilichopo katikati ya mapaja ya binti huyo, vituko vyote hivyo aliona ni kawaida tu. Kabebe kama ichukua chupa ile ya Savana, hakutaka hata kusubiri afunguliwe na kifungulio maalum, alitumia meno yake tu kisha kama itoa katika kinywa chake na kuibana kwa midomo yake, akaanza kuigida huku akiwa amesimama akikata viuno. Sipilu alishangaa. Binti mhudumu akacheka tabasamu kisha huyo akaishia zake na kuacha wawili hao. Kiboko. Sipilu ajisemea akiendelea kumtazama Kabebe kwa ameendelea kupiga kinywaji. Alipokuwa amesha chini chupa hiyo ilikuwa nusu kisha yeye akameketi. Kabebe, ulikuwa na kiu sana inaonekana eh? Sana. Yaani mimi nikipiga hii au dompo ndo hisia za kukutana na mwanaume zinakuja. Yaani bila hivyo sipigi mechi kabisa. Unasema kweli? Ah, kwa nini kuongope? Kwa hiyo hapo hisia zishakupanda sio? Nishaloa kabisa. Dubwasha la Sipilu likawa limeanza kunyanyua zipu mara baada ya masikio yake kupokea kauli kutoka katika kinywa cha Kabebe iliyotolewa kinamna fulani hivi ya kuhamasisha kuivunja amri ya sita. Vipi, ushachukua chumba? Kabebe alimhoji Sipilu kwa anamlegezea macho. Hapo ndipo kabisa kamaliza mzee huyo wa watu. Ili kuzuia asiaibike, kama ameamua kuazamisha mkono wake ndani ya suruali yake na kulibana kwa juu dubwasha lake. Kabebe akaachia tabasamu mara baada ya macho yake kuyatulisha katika suruali ya Sipilu. Vyumba vinapatikana hapa? Wewe ni mgeni eh? Bila shaka unaonekana tu. Vyumba vipo ndatu laki. Utasema? Yaani chumba ni laki? Mbona unakuwa na kasi sana? Hiyo laki ni pamoja na mimi. Si unataka hadi asubuhi au ni short time? Hadi asubuhi. Ndio hivyo, 100,000. Du, mtoto una balaa wewe. Yaani laki hiyo hutaki wadogo zako nyumbani waende chooni tena eh? Si ndio? Ah, hiyo mimi hainihusu bana. Kama ulijua kwamba una watu huko wanatakiwa waende chooni, kwani sasa umenifuata mimi? Hebu acha kuzingua basi mtu wangu. Kama nafanya biashara fanya biashara na sio tena unaweza kuniletea habari za kiwaki hapa. Kabebe kaonekana kuchukia. Ah, ni mazungumzo tushuka basi kidogo. Mzee, hii ngoma ni ghali sana. Hapa kwenyewe nimesha kupunguzia pakubwa sana. Wenzako wanapiga hadi kwa 300,000 hapa. Sasa wewe nimeshaondoa 200,000 kabisa huko unalialia hapa. Na kuambia ukishaonja utasema kweli hata 300,000 wanaopiga wenzio hapa ni ndogo sana. Na vitu hadi kwingine kote havipo. Au sio? Ndio hivyo. Basi sawa, kunywa twende. Basi ukimya ukawa umetawala akimalizia vinywaji vyao, na baada ya kumaliza wakanyanyuka na kuelekea katika eneo la tukio. Kabebe alikuwa mzoefu kabisa na eneo hilo. Hivyo kama muongoza vyema mzee Sipilu kuelekea katika uwanja wa dhambi.
Walifanikiwa kuzama ndani ya nyumba ya wageni na kutumbukia katika moja kati ya chumba cha nyumba hiyo bila kuonana na yeyote yule. Mzee Sipilu alishangaa imekuwaje wameingia bila kufanya malipo yoyote yale. Alipokuwa ameulizia swala hilo alitulizwa na busu la shavuni kabla ya kutupiwa kitandani. Kila kitu kilivurugia kichwani mwake. Jambo moja pekee ndilo ambalo lilikuwa limebaki katika kichwa cha mzee huyo: tamaa ya kushambulia tunda la bidada huyo Kabebe aliyekuwa ameshaelekea kibla. Kilichoendelea kitandani hapo ni shughuli nzito iliyodumu kwa takriban masaa mawili kabla ya kuwatupa wawili hao katika usingizi mzito. Wa kwanza kuzinduka kutoka katika usingizi huo alikuwa ni mzee Sipilu. Akajiinua kitandani hapo alipokuwa amelala akiwa kama alivyozaliwa. Alipoweka sawa macho yake aligundua kwamba tayari kulikuwa kumesha kucha. Mwanga wa alfajiri uliopenya chumbani humo ulidhihirisha jambo hilo. Alipotazama pembeni yake akamwona Kabebe akiwa anavuta pumzi za usingizi akiwa amelala kifudifudi huku makalio yake yenye rangi ya chungwa akiangalizia juu. Akautoa mkono wake wa kuume katika kalio hizo za saizi ya Mchina kutoka Beijing. Akaanza kuyachezea chezea. Da, sasa kuna watoto watundu katika dunia hii jamani, sipati kuona. Huyu si wa umri wa mjukuu kabisa huyu. Lakini leo mtu mzima mimi kaniweza. Watoto wa siku hizi aisee. Kozi wanajifundishia wapi? Si angalau wao wanakuja kufundisha wake zetu kule wandoa walio doda kama supu ya mpombo. Mzee Sipilu alijizungumzisha mwenyewe tu akiendelea kuchezesha makalio hayo. Tabasamu halikumuisha katika uso wake. Mara Kabebe akainua kichwa chake akakitoa upande wa pili alipokuwa ameuelekezea uso wake na kupeleka uso wake upande alioko Sipilu. Akaachia tabasamu kisha akaamua kujipindua kuelekezea uso wake na kifua chake juu. Shikamoo mzee. Akatoa salamu hiyo ilikuwa imejaa utani ndani yake huku akiwa anachekesha. Inabidi mimi ndo nikuamkie wewe. Da, isiwe mtoto. Yaani kila nikikumbuka lile varangati na waza ndo wewe kweli. Kwanza picha linaanza sichoki wala jamaa yangu halali. Oh, whatever. Alizungumza Sipilu akimwagia sifa Kabebe. Kabebe akawa kitabasamu tu kipindi sifa hizo zikiendelea kumwagiwa kwake. Umeenjoy? Kabebe akamtupia swali la kizushi Sipilu pamoja na sifa zote hizo alizokuwa amemwagiwa. Yaani kama itawezekana naomba kabisa uhamie katika penzi langu. Alizungumza huku akiwa analikuna kuna dubwasha lake lilokuwa limegoma kusinzia. Unamaanisha nini sijakuelewa? Nataka uwe mpenzi wangu kabisa, yaani nisiwe na kununua. Ninapokuhitaji tu ninakupata. Utaweza kunigharamia? Una kitu gani cha ajabu labda? Unakula lami ya uzege? Wewe una maneno mbona lami na zege tena? Najua hivyo vitu ndo gharama havishikiki mpaka serikali inakwama kumalizia barabara zetu, japo inakusanya kodi na tozo za kutosha. Hamna bwana, mimi napenda starehe sana na starehe yangu kubwa ni kuvaa na kwenda night club na marafiki. Night club huko hapana bwana. Ukiwa na mimi uache kabisa, naogopa nitaibiwa. Ushaanza zako. Hebu niambie utanilipa kiasi gani wako chap? Kukulipa tena? Nasemea kugharamia. Sawa, lakini mwenzio kupitia hii biashara kwa siku mimi naingiza hadi 500,000. Sasa huoni kama utanibania pesa hizo wewe? Anajua hapo kuna kupata na kukosa. Sikia, mimi nitakuwa nakupa milioni 1 kwa mwezi na matumizi madogo madogo nitakuwa nasimamia mimi. Ngoja kwanza nifikirie bana. Ufikirie nini wakati ni swala la kusema hapana ula? Sikia baby daddy. Huku akiwa anamchoma choma na kidole chake cha shahada kifuani mwake. Wacha niendelee na kazi yangu, lakini wewe ukinihitaji muda wote ule nitakuwa nakuja. Na kwa sababu imefika hadi vijana wenzangu walipokuwa wameshindwa kufika, basi nitakuwa nakupa ofa kwa bei ya punguzo. Kweli nimeweza kufanya hivyo? Kabisa. Yaani japokuwa umeshazeeka na kitambi juu, lakini aisee unapiga mashine mwanaume kama huna akili nzuri. Kuhusu uzoefu ndio umebobea. Maana ulivyokuwa ukinirudisha mchezoni ni baraise. Kila nikitaka kutoka najikuta narejea katika mchezo. Kusema ukweli wa Mungu, wewe ndio uliyemiliki huu mchezo kwa 75%. Hizo 25 labda ndo zangu. Kwa kweli nimefurahia sana. Baada ya miaka mingi ya kusaka pacha wangu, hakika leo hii ndo nimempata. I like it. Sipilu akajikuta akiwa anazidisha furaha mara baada ya kuzipokea sifa hizo ambazo hakuwahi kuzipokea kutoka kwa mwanamke yeyote yule, hata mkewe. Alijikuta akizidia kusimamisha dubwasha lake. Bila hata kutegemea, akajikuta akiingia tena ulingoni kurudia pambano la asubuhi asubuhi, wakati hali ya hewa ikiwa bado inaruhusu. Tunyapie nyapie mpaka ndani ya hospitali ya Palestina, msikilizaji. Huko hospitalini bana, ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Kwa hiyo daktari mwanangu anaweza kurudi katika hali yake ya awali akatembea na kufanya kazi zake vizuri. Makarimu huyo alikuwa amemwachia swali daktari huku akiwa anamtizama kwa wasiwasi wakati akiwa katika chumba cha daktari huyo. Mara baada ya huyo kuomba kuonana na daktari aliyekuwa amemhudumia kijana wake baada ya kufika hospitalini hapo.
Daktari akatua juu ya faili lililopo mezani mwake kalamu iliyoko ameshikilia mikononi mwake, akaulezea mgongo wake kwenye kiti alichokuwa amekikalia. Akashusha pumzi nzito na kujikoza kabla ya kuzungumza. Mama, nasikitika kusema haya ninayotaka kuyasema, lakini naomba tu nizungumze ukweli. Akanyamaza na kuyaruhusu mafunda ya mate yapenye katika koo lake. Mama Karimu akayakaza macho yake kumtizama huku mapigo ya moyo wake yakidunda kwa kasi. Daktari akaendelea kuzungumza. Kutokana na ajali mbali kwa ameipata imepelekea mfupa wake mkubwa wa karibu na futi kuvunjika mara mbili. Lakini sio hivyo tu, kiuno chake pia kimetenguka kutokana na msukumo mkali sana wa gari hilo. Mama Karimu akayatoa macho yake akimkazia daktari huku mbali machozi yakiwa yanaanza kulengalenga macho yake hayo. Daktari, inamaanisha kama mwanangu hataweza kutembea kabisa si? Alihoji huku sauti yake ikitoka kwa mikwamo ya kilio. Hapana, sijasema hivyo. Atatembea, anatakiwa afanyiwe upasuaji ili mfupa wake uungwe na baada ya hapo atashonwa na kuacha apone. Inabidi iwe ni haraka kabla ncha zilizokuwa zimeachiana katika mifupa hiyo hazijaweka sugu. Nadhani kwamba baada ya miezi kadhaa kila kitu kitakuwa sawa, ila akasita kidogo. Mama Karimu akatambua kusita huko. Kuna tatizo dokta? Daktari akatikisa kichwa chake kuashiria kuna tatizo huku akiwa anatazamisha macho yake katika ile faili mezani mwake. Akaitoa mikono yake katika faili hilo na kulifungua. Akainamisha kidogo macho yake kwenye faili hilo. Aliganda kulipitia kwa sekunde kadhaa kabla ya kuliacha na kumtizama Mama Karimu. Akashusha pumzi zingine nzito huku akiwa analiachia faili ile pale mezani mara baada ya kulifunika. Kitu kikubwa na ambacho kinanisikitisha hata kuzungumza, baada ya vipimo kwa kina tumebaini athari alizozipata katika kiuno chake zimepelekea kutokuwa na uwezo wa kuzalisha tena. Nini? Mama Karimu alizungumza kwa mshangao akiwa anamtizama daktari. Ndio hivyo mama, pole sana. Ila cha kukuomba tu ni kwamba usije ukamwambia Karimu kwa sasa hivi hadi hapo baadaye hali yake itakapokurejea. Wanaume wengi sana huwa hali hii hapa hatuikubali, kwa hiyo kumwelezea akiwa katika hali hiyo anaweza kupata madhara mengine makubwa zaidi. Mama Karimu akajikuta akianza kulia. Ina maana ndo sitapata wajukuu mimi? Ah, mbona mapema mwana? Si bora hata kama angeanza kuniletea wajukuu. Mungu, mimi majaribu gani haya? Mbona mzigo ni mzito sana kwangu mimi? Alizungumza Mama Karimu huku akiwa anajikaza asilie kwa sauti ya juu. Basi mama, yote ni mipango ya Mungu. Yeye ndiye apangaye na mipango yake huaga na kusudi maalum. Jikaze mama yangu. Mama Karimu alinyanyua kanga yake na kuipeleka usoni mwake kama amefuta machozi aliyokuwa ameshatengeneza mifereji katika mashavu yake. Sawa dokta, nimekuelewa. Hakika hii ndo hatima ya Mwenyezi Mungu alionipangia katika maisha yangu. Akanyanyua na kusema baada ya kuzungumza maneno hayo, basi jitahidi mama kufanya kama nilivyokuelekeza. Baadaye utaletewa bili ya malipo ukafanye malipo na mambo mengine yafanyike. Nitahakikisha kila kitu kinaenda kama inavyotakiwa mama yangu. Sawa. Huku akigeukia mlangoni akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango. Akaufikia na kufungua akaelekea nje. Nje hapo alikutana na Hilda ambaye alikuwa akimsubiri kwenye benchi. Hilda akajiinua mara baada ya macho yake kumuona bosi wake huyo, akamsogelea na kumfikia. Akataka kumshika ili kumsaidia kutembea mara baada ya kumuona akitembea kiuchovu uchovu. Lakini Mama Karimu akamzuia, akamwacha. Mama Karimu akaendelea na hatua hizo hadi alipokuwa amefika sehemu ya mapumziko na kuketi kwenye benchi. Akaziachia pumzi za uchovu. Hilda naye aliketi pembeni yake, ukimya ukatawala. Amy baada ya kubaki hospitalini usiku kucha hadi asubuhi na kufanikiwa kuingia wodini na kumuona Karimu wake kabla mamake pamoja na Hilda hawajawasili, akaamua kurejea katika eneo lake la kazi. Hapo awali hakuwa akikumbuka kabisa kama alikuwa ameomba Nancy mara moja tu, ila asubuhi hiyo ni kama vile akili zake za kawaida zikarejea. Hofu juu ya kibarua chake ikawa imeanza kumsakama. Alitembea haraka haraka baada ya kushuka garini. Baada ya dakika chache akawa ameshaufikia mlango na kuzama humo ndani. Akazama ndani na kuanza kuzipiga hatua kuelekea chumba cha mapokezi. Lakini wakati akiendelea kuzipiga hatua hizo akapokelewa na sauti isiyokuwa ngeni katika masikio yake iliyokuwa ikizungumza kwa ukali kutokea katika chumba cha mapokezi. E bana, sema kimeumana. Ni sauti gani ya msikilizaji na inaongea kitu gani kutokea chumba hicho cha mapokezi? Hebu tuweke nukta msikilizaji katika hii sehemu ya 7 ya msimu wa kwanza wa hii simulizi yetu inaitwa Siri za Familia. Majibu zaidi msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Hansi Marcel ni mtaalamu wa hizi kazi, ndo mtunzi wa simulizi hii tamu na endelea kuifuatilia. Director ni kutoka Simulizi Mix na ambaye nakusimulia. Tukutane tena katika sehemu ya 8 ndani ya S Mix hapo inapatikana sasa hivi kwa burudani zaidi. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.